Guys, kuna hii challenge. The same as unataka mwanamke mzuri, au kwa wale ambao hatuna ajira unasema da, natamani nipate kazi. Hivi unajua kuishi kwenye mazingira ya kupata kazi kuna changamoto gani? Kuajiriwa I mean. Tofauti na vile ambavyo ulivyojiajiri wewe, unaweza ukaamka saa 3 ukaenda ukapiga mchongo wako wa 30,000 ukageuza, ukaamka saa 3, saa 4 ukapiga mchongo wa 40,000 ukageuza. Unaweza ukaamka saa 11 asubuhi kila siku, iwe daily routine. Yaani kila siku hiyo ndo maisha yako, unaamka saa 11 unaondoka. Sio saa 11 mpaka saa 10, yaani mazingira kama hayo. Unaweza ukakaa kwenye kiti masaa 12 kama ambavyo wafanyakazi huwa wanakaa. Sometimes hata wale watu ambao wapo kwenye makazi huwa wanatamani kupata free kama hiyo ambayo unaipata wewe. Kuna muda ana think kwamba ningekuwa kama angekuwa kama wewe, anahisi angekuwa mbali zaidi. Lakini wewe unavyoona kama nikiajiriwa, unatamani kuwa kama yeye, lakini mwenzako anachukia yale maisha. Imagine una mke, unamwacha nyumbani kila siku na geuza yako unarudi saa 4 usiku. Toka asubuhi uko tight, ukisharudi huelewi, ndio pale sasa maana tayari tutakuwa tayari kuchapiwa, umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuangalia kama vile mtu ambavyo unataka utajiri, lakini je, mazingira yale ya utajiri utaishi? Kwamba mabosi utafokewa, utatukana, umeona ni kitu kama hicho. Eh, utasnichiwa huko kazini. Yaani kuna vitu fulani tu ambavyo itokea tu utamtukuza yule bosi wako kama Mungu vile. Maana kuna changamoto sana humo makazini. Mtu anapiga kazi lakini lazima ucheke na bosi. Umeona, au kama ni mwanamke lazima utibie. Yaani mambo fulani hivi ambao watu huwa wanafanyiwa huko ambao wewe huyaelewi. Na ndio maana hata aliye kwenye ajira anatamani aache ajira. Hata yule ambaye hana ajira anatamani apate ajira. Unatamani mwanamke mzuri, na wenye wanawake wazuri wanatamani asiwe na mwanamke mzuri. Au mtu aliyeolewa anatamani asiolewe. Au mwanaume aliyeoa changamoto anazopitia anatamani hata awe free, awe single kama kwa sababu anaona ana free, umeona anafanya kile kitu anachotaka muda wote. Kwa hiyo usitamani life la mtu fulani. Pia kuna masuala ya ajira, tengeneza tu mazingira ya wewe kuishi.